Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni Mei 31, 2026. Faida Online TV tunaripoti taarifa kutokea kwenye mtaa wa Mji Mwema, Manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, taarifa ambayo inahusu kuonekana kwa paka ambaye amekufa, lakini paka huyu yuko na hirizi sita kwenye mwili wake. Shingoni ana hirizi mbili, kiunoni mbili, lakini mkono wa kushoto ana hirizi moja na mguu wa kushoto pia ana hirizi nyingine. Jumla ni ngapi? Ni sita hizo. Zina matumizi gani? Mimi na wewe hatuwezi kujua. Ni kwenye nyumba ya mzee wetu Mzee Nachundu ambaye anapatikana hapa katika mtaa wa Mji Mwema, Manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara. Tumefika hapa Faida Online TV kwa ajili ya kuweza kuripoti taarifa hii. Na ni mwendelezo kwa sababu kama unakumbuka kwenye mtaa wa Bomba la Bure, Manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, kwenye kata ile ya Magomeni, tumeshawahi kuripoti pia taarifa za kuonekana kwa mapaka wenye hirizi mara mbili, lakini leo hii inakuja kutokea hapa kwenye mtaa huu wa Mji Mwema. Faida Online TV, watu wa field pass na hiana pasipo na bukudha. Tumefika hapa na kukuandalia taarifa hii. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Mimi naitwa Abdallah Mtongwechi Nachundu, nakaa mtaa wa Mji Mwema, Manispaa ya Mtwara Mikindani, kata ya Magengeni.
Ndio. Okay. Nimesikia bwana kwako hapa na sio tumesikia, tumeona kuna mzigo hapo umeanguka. Huyu paka ilikuwaje usiku au?
Huyu mnyama ni usiku, nilipotoka asubuhi kama saa 11 kwenda msikitini, ilikuwa sijamuelewa kama ni mnyama gani. Nikifikiria tu kwamba labda makopo tu watoto wameyatupa, lakini baada ya kurudi msikitini asubuhi ndio nikamkuta. Kwani kitu hiki mnyama? Sasa nikawaamusha waliokuwepo ndani kwamba njoo muangalie nje hapa kuna matatizo. Kwa hiyo walipokuja wakaangalia, basi wakahakikisha kwamba habari za kweli. Mimi nikamtafuta rafiki yangu mmoja ambaye ni mtaalamu wa kienyeji, nikamwelekeza. Akaniambia masuala kama hayo hayaendi kwa haraka, alafu nitakupa jibu, alafu ili uwahi nikuelekeze jinsi ya kumtoa ukamchome moto.
Okay. Kwa hiyo mzee Nachundu uko vizuri, naona amekumbana na kitu kizito.
Hiyo ni bahati mbaya yake tu, maana kila kitu kinakuwa na ajali yake.
Mzee, ona hajaenda hajajipiga sehemu nyingine, ngoma ni hapa.
Basi sawa, kwa Mungu ndio alivyotaka.
Tutaambiana kifamilia na mimi unisaidie nipate ya kwangu ya akiba.
Basi hamna, ndio hivyo hivyo.
Sio mchezo. Mzee Nachundu, ulienda kuchukua wapi?
Hakuna nilikochukua chochote. Sijachukua kwa kuwa tena, basi mazingira tu ya Mungu.
Usikute ngende mzee wangu.
Kila kitu kina riziki lake.
Sema usikute dua tu, wewe si mtu wa Mungu kuswali sana.
Ndio kama hivyo. Sababu kweli nilipopata uhakika wa kumuelewa ndio nimerudi msikitini alfajiri, nikajua kwamba mzigo huu kumbe ndio ulivyo hivi.
Mwingi hivi. Ukipiga tu swati falaki pale basi unakuta vitu vinaachia.
Mungu atajalia heri.
Mimi naitwa Hawa Mfaume.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa mtaa wa Mji Mwema.
Tuambie bi mkubwa, hapa ndipo unapoishi?
Ndiyo, ndio hapo ndipo ninapoishi.
Mzee Nachundu naeje?
Mume wangu.
Sawa, ametuambia kwamba alikuwa ameenda msikitini, lakini anatoka anakutana na huyu paka. Wewe usiku kusikia chochote cha kuonesha kwamba labda kuna kitu kimejipiga huko nje?
Mimi nimesikia ila sikuelewa, nikifikiri labda mapanya tu kama ya miaka yote.
Yaani huo mshindo uliusikiaje yani?
Niliusikia kama unataka kuingia kwa nyuma kule kwenye nani kule dirishani. Mpaka ikaja mbele huko, mimi nikaona labda kama ni mapaka tu.
Inaonekana kuna jambo limefanyika hapa. Vipi? Kwani mzee alienda wapi? Au alikushirikisha wewe kuweka nanili hapa nzingiti?
Hajanishirikisha mimi, ila yeye kama kuna aliko kaenda labda yeye analijua.
Bi mkubwa, sisi tunaongea sisi wenyewe kifamilia. Mtu na mjukuu wake, niibie siri kidogo. Ameweka kitu hapa mzee. Kimesaidia lakini
Kimesaidia.
Ni mara ya ngapi inatokea tukio kama hili, hata mapaka au kitu kingine chochote?
Mara ya kwanza tu.
Baada tu ya kuweka ndio imetokea hivyo. Sasa wewe alichukua wapi? Alienda Ngende?
Alienda Ngende, sijui mwenyewe, sijui.
Sawa.
Sijui aliko kaenda.
Haja kuaga. Kwa hiyo mbona tu ameweka ujue hata amechukua wapi? Basi sawa, nakushukuru sana.
Asante.
Mzee yuko vizuri. Hongera sana.
Mimi naitwa Hassan Ali Salum Ndembwe, mkazi wa Mji Mwema. Tumesikitika sana kwa tukio kama hili. Kwa hiyo tumeumia watu wengi sana kwa tukio hili.
Wewe kama mtafutaji inakugusa kiasi gani?
Mimi nanigusa sana sababu hili tatizo hili sio la mmoja. Kwa hiyo mimi nasema tu anayefanya wote kwa tukio hili haipendezi. Apambane na maisha Ndio kitu kinachotakiwa, sio kufanya vitu kama hivi.
Bwana, mimi jina langu nafahamika kwa jina la Saidi Wemba, ni mkazi wa Mji Mwema.
Mwanangu, naona mambo yenu hapa Mji Mwema.
Naona mwanangu. Ndio hivyo tena, naona mazingira kama yalivyo, hata mimi mwenyewe nashangaa tu hapo.
Ishawahi kutokea hii au ndo mara ya kwanza mnashuhudia?
Kwa mazingira Mji Mwema ndo kwa mara ya kwanza ninaiona.
Na watafutaji linawatisha kiasi gani kuona hivi?
Hili linatutisha kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mtafutaji, ni mjasiriamali. Sasa ninavyoona mazingira kama, najua kabisa kipato changu kinashuka kutokana na mazingira kama haya.
Kwa taarifa zilizotufikia ni kwamba mwenyekiti wa mtaa huu amefika katika eneo hili na kushuhudia kilichotokea.
Kwa majina naitwa Omar Suleiman, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mji Mwema.
Ndio.
Nimepigwa simu na mzee asubuhi.
Ndio.
Nikaenda pale nikamkuta paka.
Ndio.
Amefungwa hirizi ya miguu ya mbele na nyuma.
Ndio.
Na kiunoni na shingoni.
Ndio. Tukio hili lina maana gani kwako mwenyekiti, hasa kwa watu wa mtaa wako?
Yaani tukio hili na ni hasa kama unavyojua mambo ya ushirikina na unahitajika kazi ya ziada kuwaelimisha ukaachana na mambo haya.
Ndio. Sawa sawa. Labda kuna maagizo yoyote ambayo umeacha hapa kwa mzee?
Maagizo nimemwachia nikasema basi wewe endelea kushughulikia ile swala, kama litashindikana basi ile tutaenda kulifukia kama namna.
Sawa sawa. Neno moja kwa wananchi wako kuhusiana na matukio kama haya?
Mimi natoa wito kwa jamii yetu.
Ndio.
Kwamba kama kuna mtu anafanya shughuli hii basi nilikuwa namuomba basi achana na mambo haya.
Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.